Mali ya thamani isiyojulikana imeharibiwa kufuatia moto mkubwa ulioteketeza jumba la biashara la Ebrahim katika barabara ya Moi Avenue hapa Nairobi.
Afisa mkuu wa uchunguzi wa jinai katika kaunti ndogo ya Nairobi ya Kati, Tiberius Ekisa, aliyetembelea eneo la tukio hilo, alihusisha chanzo cha moto huo na hitilafu ya umeme.
Taarifa kamili katika mseto wa kaunti.
Haya yalikuwa mabaki ya yale ambayo hapo awali yalikuwa maduka katika barabara ya Moi Avenue, Nairobi. Wamiliki wa maduka katika jumba hilo walikadiria hasara baada ya bidhaa zao kuteketezwa na moto asubuhi.
I tried to save what I could afford, but unfortunately I saved like 30% of my item. So it's a big loss.
Akithibitisha kisa hicho, naibu msimamizi wa polisi Amos Namasaka alisema kuwa moto huo uliathiri orofa ya kwanza na ya pili ya jumba hilo la maduka.
People have lost so many properties of great value here. As you can see from behind, we are still struggling with it, but we are managing.
And because of the difficulty to access the second and the third floor, that's why it has taken so long for us to contain the fire. The fire started at night. All the shops were locked. So we have to break the shops in order to access the first and the second floor and the third floor. So that's the difficulty that we had last night. We cannot say exactly what caused the fire, but it's subject to investigation, but we suspect maybe it is electrical fault.
Katika kaunti ya Vihiga, viongozi wa eneo hilo wanatoa wito kwa mamlaka husika kuchunguza msururu wa visa vya mauaji katika eneo hilo vinavyolenga wahudumu wa bodaboda. Viongozi hao wanadai kuwa takriban visa 9 vya mauaji vimeripotiwa katika vipindi kisichozidi mwezi mmoja, tukio la hivi punde likiwa wiki hii ambapo wahudumu watatu wa bodaboda waliuawa katika kaunti ndogo ya Luanda na pikipiki zao kuibwa.
Hata mimi saa huwa sivai kofia, na mnaona pia nyinyi nilipigwa jana usiku nikiwa kwa pikipiki.
Kwingineko, waziri wa afya katika kaunti ya Machakos Daniel Yumbya amesema hawatapokea miili katika makafani ya Machakos Level 5 iliyoletwa kutoka nje ya kaunti hiyo, kwani kituo hicho kinaweza kuhifadhi miili 24 pekee.
Lakini gavana ametoa amri, amesema kuanzia next week Friday polisi sasa wanaweza kuleta mili, lakini iwe ni ile mili, narudia, iwe ni ile mili imeokotwa katika kaunti ya Machakos.
Hatimaye wakazi wa Kipsegon katika kaunti ya Bomet wamehimizwa kutotumia daraja la Kipsegon hadi mvua ipungue ili kuepusha maafa. Pauline Nasimiyu, Dira ya Magwiji.